Haziingie msikitini. Mahala pake hapa, mambo usahau ya safi kabisa. Rumisha changanya. Pamoja na kwamba ni mwezi wa Ramadhani, lakini mimi nina nyongo bwana, pale roho ya shinda. Pamoja na kwamba bwana mimi kiongozi pale nitamwaga hela. Yule mtoto ni mpale kwa kweli. Najishauri, lakini moyo washinda pale, mimi nitashinda tu. Kila nitakavyochechesha nyumbani kwangu, lakini pale fungu lipatikana. Waumini nikiwachanga, hebu toeni hiki, hebu toeni, pamoja na mfadhili. Pale nitashinda pale. Pesa inaongea, mtoto kaumbika, mashallah, shavu dodo, sijui niseme dodo, sijui niseme boribo. Dunia inaliwa.
Salama za sokoni.
Nzuri tu, kwema.
Kwema. Mama, afadhali umerudi. Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana.
Kuna nini kwani?
Leo asubuhi wakati niko kwenye shughuli zangu naenda jikoni, nilimsikia baba akizungumza peke yake chumbani kuhusiana na msichana mrembo, na alikuwa akimsifia sana.
Babako huyo?
Ndiyo mama, ni baba.
Muongo wewe, wachanganyikiwa nini wewe mwanangu?
Mama, wallahi vile na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi ni Muislamu, siwezi kuongea uongo. Ni kweli ninayokuambia.
Yupo humo ndani?
Ametoka.
Hayupo.
Hayupo.
Oho, bibi umerudi. Asalamu alaikum. Kwema.
Kwema, hebu karibu kae.
Vipi habari za hapa?
Nzuri.
Mwenzangu, somo ya leo saumu dume imekaza, na kama si mzoefu nisingefunga na pepesuka.
Saumu dume. Kwa hiyo saumu dume leo ndio ilokufanya asubuhi nimeenda sokoni, wewe umekaa chumbani na kuongea peke yako.
Naongea peke yangu mimi hapa?
Wewe ndiyo.
Si kweli.
Kwa hiyo umekuwa chizi siku hizi. Wakaa chumbani na kuongea peke yako.
Mimi sikuongea hivyo.
Kwa hiyo unabisha.
Hapo wanionea mke wangu.
Na kuonea kitu gani? Umeongea, ulikuwa unamsifia mwanamke ni mzuri, mwanamke sio na shepu, mwanamke kaumbika. Mume wangu, wakosa kitu gani kwangu?
Ha? Wewe uko sokoni au nyumbani uyasikie?
Haya.
Hii ya leo kali. Huyu mwanamke amekuwa FBI nini? Ha? Niko peke yangu chumbani. Leo yanabagwa hadharani. Zai. Habari gani?
Nzuri babu. Haya, niambie.
Kwema tu.
Sio jua tena kumekucha, lazima si watu wa kuhangaika hangaika bwana.
Mishe mishe. Zai, wewe ni mtu mzima na mimi ni mtu mzima. Na mtu mzima Kukumbana na mengi, mengine mazito, mengine mepesi.
Ndiyo babu.
Haya nitakayokueleza yawezekana kuwa ni mazito kwako au ni mepesi, lakini hapana budi uyachukue. Zai, una rafiki yako wewe,
Yupi wewe babu?
mtoto aliyetoka kidogo juu, mwenye umbile zuri, akitembea shati ugeuze jicho. Mishi. Pamoja na kusema mimi ni imamu, lakini nina roho Zai, naumia. Nifikishie salamu kwa mtoto yule, nakuomba, naumia.
We mzee, we si imamu wa msikiti wewe?
Ni kweli.
Na isitoshe si una mke una watoto. Halafu ukiangalia huu si mwezi wa Ramadhani. Maneno gani haya?
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Haujafunga wewe?
Kipenda roho hula nyama mbichi. Zai,
Babu, hii ni Ramadhani. Na isitoshe watoto watakuwa na waajabu.
sikutume uende dhahiri, wewe nenda kisiri mpaka unifikishie hizi salamu.
Babu, yule utamuweza? Yule binti ni wa matai ya juu, humwezi.
Wasema mtoto ni matawi ya juu, mimi nitampandia huko huko, na kama huamini kwamba nitampandia huko huko, nakupa miguu yako hii hapa. Huu ni mwendo wako nakupa.
Babu, kuhusu hilo wala usijali. Yaani leo leo nitakufanyia mpango.
Safi sana, asante.
Sijali babu yangu. Ramadhan karimu.
Amin.
Karibu, geti liko wazi. Hey, Aisha.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu.
Asante, mefuata twenzetu madrasa.
Njoo basi unisaidie kumenya iftari ili tu.
Pendeza toto.
Ah, toka zako.
Shoga yangu mashallah umependeza. Shoga yangu hebu tuachane naye kwanza haya. Nikwambie huko aliyojiri. Na salamu zako. Kwa imamu Imam Rashid.
Ehe.
Juzi nikakutana naye akanisimamisha. Salamu aleikum. Naambia alaikum salam. Vipi bibi? Naambia nzuri. Oh, mimi sijui nani wamjua? Naambia nani? Sijui Mishi. Naambia ndiyo namjua.
Mimi yule mtoto nampenda kweli kutoka katika moyo wangu. Mtoto ananiumiza, nikimwangalia ananiumiza. Yaani nikimuona mapigo, yani maneno kibao. Babu kajaa, Imamu kajaa. Hivi ninavyokuambia, hivi ninavyosema, katoa wekundu hizo. Mtoto wa kike nilivyoziona. Ha! Nikasema babu, nipe nikajaribu. Nikuja mguu kwa maneno hayo shoga yangu. Imam Rashid anakutaka.
Sikia zani kwa shoga yangu. Ninachoangalia
Tena.
kama ana pesa mpe namba yangu, wasiliane.
Sikiza nikwambie shoga yangu. Huyo yule mzee sikakuteka kupenda mwenyewe. Mlie hizi. Tunachoangalia nini? Hatujali cha imamu wala maamuma.
Babu atajua mwenyewe. Shoga yangu sio vya sadaka, sio vya nini, 200 200 hivyo.
Atajua mwenyewe babu mzima ovyo yule. Sasa shoga yangu sikiza nikwambie. Mimi sikai. Si wajua mimi mtu ameshanisha.
Nimefunga kijora.
Mama ameshanisha.
Changa nzurure.
Nishi, niache niende.
Haya shoga yangu poa.
Haya poa.
Alladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu, yani kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama tulivyo katika Ramadhani tukufu hii. Kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa saumu, kufunga mwezi wa Ramadhani, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa walio kabla yenu. Maana muradi wa Mwenyezi Mungu hapa ni kwamba walio kabla yetu, si kwamba sisi ni ummati wa kwanza. Nipo bwana, si kama ni umati wa kwanza, zimepita nyumati nyingi. Kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama hivi tulivyo hapa, tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani hautaki machafu. Si machafu kwamba mataka ya kupita, hapana. Unausafisha moyo wako safi kabisa, unafunga kwa nia moja, kila siku unanuia, kila baada ya salati al-maghrib unanuia. Kinachotakiwa usije kusahau, hautakiwi machafu. Si kwamba hii miezi ya kawaida ufanye machafu alafu Mungu akusamehe, hapana, hilo hakuna. Usisengenye, usiibe kitu cha mtu katika iftari yako, iwe umeipata kwa halali yako. Sasa hapa tulipofikia itakuwa ndio mwisho wa darsa letu, isipokuwa mwenye swali aulize.
Imamu, naomba kuuliza swali.
Naam.
Ni zipi hasara za mtu anayezini ndani ya mwezi wa Ramadhani na miezi mingine?